Wapendwa, je, umempokea Kristo? Swali letu leo linaelekezwa kwa kila mtu binafsi. Je, umempokea Kristo? Unapozidi kutafakari, naomba niombe nikukaribishe kwa somo letu. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, tunakuinua na kutukuza kwa maana wewe ni mwema. Tunapoangalia katika maandiko changamoto, nasoma kwamba je, tumempokea Kristo? Nena nasi katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Wapendwa, ningependa niwakumbushe leo ninaponena nanyi kwamba watu wengi katika nchi ya sasa ama muda tunaoishi, hata kizazi hiki, wanadai kwamba wamempokea Kristo. Lakini je, wewe ukiuliza kama nafsi umempokea? Na je, ni nini kinaonyesha tumempokea Kristo? Wengi wanaodai kwamba wamempokea Kristo, hakika ni matamshi tu, ni maneno katika vinywani mwao, hayako katika mioyo yao, na hata maisha yao hayaweki wazi kwamba hakika wamempokea Yesu Kristo. Yaani ndio maana wakati Paulo akiandikia Timotheo kwamba nyakati za mwisho wengi watakuwa na hali ya utauwa, lakini wakikana nguvu za Ukristo. Kwa hivyo hiyo ndio shida tuko nayo wakati kama huu. Kwa hivyo basi tujuaje kama mtu amempokea Kristo? Je, ni yupi amempokea? Kwa mfano katika Biblia tunampata Yuda. Yuda Iskarioti alikuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa anatembea naye, hata alitumwa kwenda kuhudumia wengine, lakini hakika hakuwa amempokea Yesu katika maisha yake kabisa. Alikuwa tu ni picha nje kuonekana kwamba ako na wanafunzi wa Yesu, lakini hakuwa nao. Yeye hakuwa, kwa maana mwisho kuonyesha kwamba hakuwa naye, alimsaliti. Kwa maana alichokuwa nacho mawazoni mwake, alichokuwa anadhamiria kukipata, alipoona kifikii, kwa maana alikuwa anatamani cheo hata apate pesa, ndio maana akamsaliti Yesu. Kwa hivyo ndio maana swali linakuja, je, ni nini inaonyesha mtu amempokea Kristo? Paulo akimwandikia Kolosai, kanisa la Kolosai, akiwaandikia kuna jambo analonena. Wakolosai 2:6-7 inasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Anayezungumziwa ni yule aliyempokea Kristo. Kama umempokea, kama nimempokea, tunapaswa kuenenda katika yeye. Na katika kuenenda kwetu nini tena idhirike? Kwamba tuwe na shina, tena kwamba tujengwe katika Kristo, sio katika nafsi yako, ujengwe katika Kristo, na kwamba unapojengwa uwe imara, uthibitike, uwe imara kabisa katika nini? Imani. Na kumbuka imani tunayozungumziwa, imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa hivyo unapothibitika katika imani, lazima upokee neno la Mungu, lazima ulisikilize, na zaidi katika jinsi ulivyofundishwa, na usipunguke katika kutoa shukrani. Mstari wa 7 anasemaje? Kwa hivyo wapendwa katika Kristo, umempokea Kristo? Hiyo ndio swali. Je, umempokea wewe? Unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa kwenye kwaya, unaweza kuwa kwenye cheo, lakini swali ni je, umempokea? Kumpokea ni zaidi ya kuhudhuria kanisa. Kumpokea ni zaidi ya kuwa na cheo kanisani. Kumpokea, maandiko inasema uenende katika yeye, ujengwe, uwe imara, uimarishwe na uendelee kukua, na mwisho usipungukiwe katika shukrani. Ndio maana nilipokuwa najifundisha katika Biblia, kuna jambo jingine nilijifundisha. Yesu alipokuwa duniani, maandiko inasema, anashuhudia kwamba Roho ya Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, na pia kuponya waliopondeka roho, na kutangaza kukombolewa kwa waliofungwa, na hata kupokea kwa kuona kwa wale vipofu. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kama nimempokea Kristo, nitaenenda kama yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 inasema kama unadai uko ndani ya Kristo, uenende alivyoenenda. Alienenda aje? Maandiko inasema alipokea Roho. Swali, wewe uliompokea Kristo, wewe ambaye umebatizwa, ulimpokea Roho Mtakatifu? Kama ulimpokea, Yesu anasema alipompokea huyo Roho Mtakatifu, inasema hivi, alihubiri habari njema kwa maskini. Wangapi umefikia na habari njema ambao ni maskini kiroho, ambao hawajawahi pokea habari njema ya Yesu, hawajamsikia Yesu? Wangapi umefikia habari njema? Ni tena maandiko yanasema kwamba Hubiri uponyaji kwa waliovunjika roho. Ni wangapi umefikia ambao umekata tamaa, ukawapa habari njema, ukawahimiza, ukawaombea na wamepata matumaini, wameinuka, pengine katika hospitali wametoka huko, pengine wakiwa wanataka kujinyonga, sasa wana matumaini. Na Yesu akazidi kusema kuhubiri ukombolewa kwa waliofungwa. Wangapi wamefungwa jela? Sio jela literally, kuna jela ya madawa ya kulevya, kuna jela ya mambo ya sarakasi, kuna jela ya mambo ya uzinifu, kuna jela ya watu wanakaa uganga hawatoki huko, kuna jela nyingi kwa mambo ya anasa za dunia hii. Je, wewe uliompokea Kristo na kama Roho alishuka juu yako, je, wangapi umefikia na kuwahubiria kukombolewa kwao katika utumwa wa dhambi? Kama vile Paulo alikombolewa, kama vile mama Mary Magdalene. Je, ni wangapi? Naomba Mungu akusaidie nami kwamba tumpokee Yesu ile alisia, ili Roho ashuke juu yetu, tuhubiri habari njema kwa maskini, ili tutangaze kukombolewa kwa waliofungwa na shetani katika mateka yake, ili tutangaze uponyaji kwa waliovunjika roho kwa maneno yetu na maisha yetu na kuwatembelea. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akuongoze. Upokee Roho Mtakatifu, umpokee Yesu ndani ya moyo wako, ili yaliyotendeka na Kristo, kwa maana tumedai kuwa ndani yake, yatendeke pia katika maisha yako. Barikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mungu inuliwe, upokee sifa na utukuzwe milele zote. Naomba utusaidie katika kila mmoja wetu anayenisikiliza kwamba tukupokee katika maisha yetu, ili kama ulivyoishi duniani tuishi hivyo, ili tutende maajabu kwa kufikia wengine. Mbingu itukuke, mbingu ifurahi, wengi wakupokee na hata sisi tubarikiwe. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Ilifika 5 minutes.